Mtekea ujue ule. Kwani ule uno alikatwa, uno wa kuguswa bwana.
Bwana.
Mbona mnakuwa wanafiki?
Sio kama faulu kabisa.
Afu acheni mambo ya yani, kwani kuwa wazi kitu gani? Uno wa kukatwa, hakukatwa ndio goli lile alipewa.
Wao walipendelewa.
Walipewa lile goli basi la mchongo. Wameenda huko, haya kaonyesheni uwezo. Kama kweli wewe hujabebwa, kaonyeshe uwezo. Wameenda unaenda kukandwa pale. Sisi tumetoka pale na mishabiki kibao, tumeenda pale tumemkanda mtu pale tena sio pale, wakatoka mbali huko anajua mpira, kaenda wetu tumemkanda pale pale.
Ila wenzenu si wageni bado, walikuwa hawajazoea kimataifa.
Mwaka wangapi huu bwana? Timu imeanzishwa 2007 mpaka leo mgeni tu. Wewe mgeni wa nini? Sasa kama wewe unajiona mgeni unataka kushiriki kwa ajili ya nini?
Michuano
Mimi niliomba shirikisho la mpira miguu Tanzania, nililiomba na naendelea kuliomba.
TFF.
Ndio.
Kama kweli hamuhitaji Tanzania idhalilike kwenye mashindano haya ya kimataifa, squad ya Yanga inatosheleza kuwakilisha timu zote kwenye mashindano haya ya CAF Champions League. Yaani Yanga hii ambayo wewe umeiona leo imecheza ya Djigui Diarra, ambayo ina ya Okwasi Otola, ina Baka, ina nani, ina uwezo wa kucheza CAF Champions League, wakilishi wa kwanza. Yanga ambayo ina Msheri ina uwezo wa kuwakilisha tena CAF Champions League kwenye timu ya pili, second team.
Maana hiyo ni kwamba hakuna mnayemhofia.
Shehe, yani hiyo Yanga ya pili yenye Msheri, yenye Kibwana Shomari, yenye Kibabage, yenye Babu Kaju, hiyo ina uwezo wa kucheza Champions League tena timu nyingine.
Sure boy.
Alafu kaichukua tena Yanga ya tatu ya Komeni Abubakari ambayo ina Komeni Abubakari, alafu unachanganya na vile vyuma vingine ambavyo muda mwingine tunavipeleka kwenye mapinduzi, kwa sababu kama uhamiaji anacheza shirikisho hivi, Yanga yenye Abubakari Komeni haichezi shirikisho, nyi vipi?
Chama leo tumemuona magoli 4 takriban amehusika, ameasisti, lakini goli moja amefunga. Pengine labda huu kiwango cha Chama unakizungumziaje? Alisema anakuja kuishia Young Africa.
Kwanza mimi niseme walikuwa wanamuita mzee, lakini mimi nilichoona ni mzee wa kazi, yani mzee wa kazi, ana shughuli kweli kweli. Na kitu pekee ambacho napenda kumwambia Clatous Chota Chama mwamba wa Lusaka, karibu Young Africans, sisi tunakukaribisha. Tulikuwa tunataka mchezaji ambaye anapotoa mchango wake basi wachezaji wenzie wauthamini ule mchango wake kwa kutumia zile nafasi. Haiwezekani mchezaji anatoa assist, ana make kipindi kile alikuwa akitoa pasi kampa John Bocco, yani zinapaa tu, mara nyingine mtu anaukanyaga anaanguka mwenyewe, mara kampa Mugalu. Sasa kaja huku akimpa Dube anaweka.
Kwani changamoto kule ilikuwa nini mpaka anapaisha paisha?
Sasa kule changamoto aliyokuwa wanacheza nao akiwapa hawajui kutumia.
Huku si ndio amesema hana furaha, lakini
Sasa Chama huku akiweka kaeka kwa Azizi kamba, akiweka kaeka kwa Dube kamba. Jamani nyie, Chama huyu nendeni kwenye hizo namba. Mimi niliwahi kuwaambia mkabisha, Ajibu hajawahi kuonyesha kiwango bora kwenye timu yoyote zaidi ya Yanga. Na hata huyu Chama huyu kashazurura kwenye vilabu kibao. Njoeni msome data za Chama za msimu wake wa kwanza akimaliza msimu. Afu mniambie Chama huyo kawahi kucheza klabu gani kwenye kiwango hiko. Msimu ukimalizika atakuwa na assist zaidi ya 20 na atakuwa na magoli zaidi ya 20 ambapo hajawahi kufanya mahali popote, atafanya akiwa Yanga.
historia itaandika.
Chama mzee wa kazi, si mnasema mzee wa kazi.
Godi, umeona matokeo ya Azam, lakini
Tukutane Ethiopia go.
Azamu uno, mzee wa uno, mzee wa uno pole, limekukuta jambo.
Kwa kusema Azam imeponzwa na Uno.
Mzee wa uno anawaponza, mzee wa uno anawaponza na ataendelea kuwaponza.
VPR.
Yaani kilichobaki kama wanaweza wamchukue mzee wa uno wamrudishe kwenye timu zao za vijana. Kama ikishindikana kabisa basi wamuuze au wampeleke hata kwa mkopo Lipuli, Ndanda. Mzee wa uno anagundu. Azamu sio ya kushindwa kuvuka hatua ya awali. Azamu wenyewe ilikuwa haina huyo mzee wa uno, ilikuwa inavuka. Azamu sasa hivi hata haiwezi.
mzee wa uno yani Faisal hapo sasa eh?
Sasa kwani wewe mjui? Yes ndio huyo twanga pepeta nani huyo nani?
Ama unamzungumzia Faisal hapa
Yes ndio yeye huyo anataka kupata kazi Tukuyu Sound.
eh?
Mimi nimeongea na Toto Kalala.
Tukuisound na uchezaji wapi na wapi Godi?
Sasa ndio shughuli anayoiweza. Wewe Faisal anajua mpira. Huo mpira anaujulia wapi? Lini kajua mpira kaivusha timu?
Lakini kashindanishwa na Aziz Ki msimu uliopita. Ni mchezaji mzuri.
Sio wachambuzi wenu wa mchongo hao wanaolazimisha, hao wachambuzi wanaolazimisha data za uongo. Anashindanishwaje na Azizi? We, Azizi. Hivi unajua Azizi ni thamani ya kikosi kizima cha Simba? Astaghfirullahil azim. Hivyo hivyo.
Unaizungumzia bilioni 7 hapo.
Sasa haya Azizi bilioni ngapi?
Wewe unajua MVP wa ligi thamani yake, yani ligi unataka kuniambia ligi namba 5 kwa ubora Afrika, MVP wake ana thamani ya bilioni 7.
Kwa hiyo Godi unataka
Nyi vipi, mbona kama hesabu zenu ndogo?
Godi kwa unataka kusema kwamba Chama hajawahi katika yaani kufanya kitu ambacho alichofanya leo akiwa Simba. Yaani assist 4 na goli 1 kahusika kwenye magoli 5.
Ali nikawahi kufanya hivyo akiwa Simba. Mechi moja kahusika kwenye goli 5 Chama Clatous. Kama ipo hapa, mimi naweka simu yangu mpasue hii hapa. Mechi yoyote ya Champions League ya Afrika Chama kacheza akiwa Simba akahusika na goli 5. Yaani mimi ndo nataka hizo goli 7 walizocheza. Alafu Champions League simu hii hapa, mimi nimesema mwandishi, na hata kama kuna kolo huko kwenye comment aseme sasa hivi bwana Chama amewahi kucheza mechi ya Champions League ya Afrika. Kwenye hiyo mechi akiwa na jezi ya Madunduka kahusika kwenye goli 5, yani assist 4 na goli 1. Kudadadeki.
Wanasema mmekutana timu dhaifu.
Huyu hamjawahi kumuona, mimi nimesema hajawahi kwani Chama akiwa Simba hajawahi kucheza na Vitalo?
Kwa
Kwanza Vitalo huko kwao ndo mabingwa wanayowakilisha Burundi. Unasemaje timu
Sasa
hiyo leo historia
dhaifu?
ligi ya Burundi na Tanzania tofauti.
imeandikwa leo. Leo historia imeandikwa kwa Chama.
Chama amecheza na Vitalo ya Burundi akiwa na jezi ya Simba, hajawahi? Wewe bisha Manara TV ndo wa kwanza.
Ndio nini?
Chama kashacheza mechi dhidi ya Vitalo ya Burundi akiwa na jezi ya Simba, hajawahi?
Sahihi.
Na Simba walishinda goli 6 kama tulivyoshinda sisi, si ndio?
Nyinyi mlishinda 10 home and away.
Simba si walipata goli 6? Je, Chama alichangia magoli 5 kwenye goli 6? Chama huyu ambaye mnamuona hajawahi kutokea. Na kama mnabisha, msimu ukimalizika, someni namba za Chama akiwa Yanga kama amewahi kucheza timu yoyote Chama huyo.
Godi, lakini leo umeona kiwango, unazungumziaje kiwango cha Mzize Clement?
Chama mzee wa kazi. Huyo shekhe, unazungumzia mabilioni ya pesa shekhe. Watu wanatakiwa ongeze dau. Hivyo viera vyao vya kufugia kuku hivyo sisi tunavyo.
Kuja kuku tena
Maana kuna timu huko viko South Africa mnavipa vyeo hivi kwa sababu yani hivi kwanza hivi kweli sisi na Kaizer kweli wa kutuweka kwenye level moja sasa hivi ya mpira.
mbona umezidogosha Godi? Kwamba mmevuka huko.
Ha.
Yaani mshatoka.
Hivi sisi na mtu anakula 4 na Yanga. Hapo mchezaji atoke kwetu aende kwao akale 4 tena.
Sasa si anafuata pesa?
Pesa Yanga ipo shekhe. Kuna tajiri pale anaitwa Ghalib Said Mohamed. Yaani pale kuna hela, na ndio maana nimekwambia thamani ya MVP wa ligi kuu Tanzania bara hii iwekeni sawa sawa, na hili lipelekeni kwa wachambuzi wenu, wasijifanye hawajui. Ligi namba 5 kwa ubora barani Afrika, MVP wake hawezi kuwa na thamani chini ya bilioni 7. MVP wake ligi namba 5 kwa ubora barani Afrika, ila kwa sababu analipwa na GSM hatutangaze tangazi, mnaweza mkawa mnachukulia poa. Ligi namba 5 kwa ubora barani Afrika, Djigui Diarra awe yani ana thamani ya bilioni 634. Nyie hey. Yanga sasa hivi ukigusa booster zima Manchester City ya Uingereza, haki ya Mungu nakwambia hiyo. Gusa.
Masiala ya Godi.
Sasa hapo utaniona kama Kevin De Bruyne, sijui nani Haaland, sijui nani, ndio Yanga sasa.
City hii tunaijua au? Godi.
Hivyo muda ule hesabu inafanyika. Yaani kuna muda Gamondi anamtoa mtu anamuingiza Nzengeli, anamtoa mtu anamuingiza Dube, anamtoa mtu anamuingiza Mudathir pale. Yani mimi kuna mtu nimekaa naye dunduka wa kutupwa, akasema ukocha inabidi afukuzwe Tanzania, ana roho mbaya sijawahi kuona.
Gamondi huyo.
Watu wako washapungua hapo. Yaani watu wako nusu, lakini bado anamuingiza Nzengeli, anamuingiza Dube. Yaani watu wako nusu hao, alafu Vitalo ujue na bado anaingiza vyuma hadi Azizi anaingia.
Hela za mama tamu Godi.
Alafu kuna muda akawa anageuka hivi Gamondi anamwambia engineer, mchuche huyo Aucho hapa. Aucho alikuwa jukwani, unajua, akaanaambiwa ashuke.
Au maneno ya msemaji wao waliwaponza, ndio maana Gamondi kaamua kufanya jambo kama hilo.
Wala yule hana kosa, yule hana kosa lolote, yule kitambi, yule shughuli yake.
Ni kazi yake msemaji.
Ila anayeuponza yupo. Kuna mtu tunamchukulia mazoezi.
Ehe.
Nani huyo?
Mamelodi Sundowns.
Bwana Godi, kwa kiwango ambacho
Ametudhulumu goli letu.
Dhuluma tunamdai.
umekiona, unaona Young Africans ikiendeleza kasi ile ile kule Ethiopia?
Dhulma. Aje yoyote, kwa sababu kwenye CAF Champions League sisi hatukutengeneza timu kwa ajili ya hawa Ethiopia sijui nani hao. Sisi kuna mtu wetu kachukua mali ya dhuluma goli la Aziz Ki.
Unamzungumzia Mamelodi hapo.
Nakwambiaje, yani timu imetengenezwa, kuna National, kuna Mamelodi, hiyo ni vita endelevu. Na kama hawajui wajue kuanzia leo.
Lakini kocha mwingine tayari pale.
Ya awe yoyote, yani sisi timu ambayo ilitudhulumu si ndo tumeishika jina. Yani tunamtaka leo kesho.
Al Ahly aliwadhulumu nini?
Al Ahly waliwadhulumu nini?
Katuzulumu kombe letu. Ili kombe alikutakiwa kwenda Al Ahly. Ili kombe lile Champions League liloenda Al Ahly limeendaje endaje?
Sasa si aliyesababisha umeshamsema ni Mamelodi Sundowns.
Na yeye kwa nini ameling'ang'ania kati alitakiwa akilichukua alitakiwa alilete Jangwani?
Kwa hiyo kanunua deni.
Kwamba bwana jamani ili kombe lilikuwa la kwenu. Lakini bwana kuna mtu aliwadhulumu mkatoka, basi mimi sitaki kukaa nalo. Kakaa nalo la nini? National Ahly wewe tuna kesi na wewe, Mamelodi tuna kesi na wewe. Usiku mwema.